Shadrack Musiomi. Wanafuatia kwa karibu Kenya Wildlife Service. Kiongozi wa kikosi hicho ni Inspector Beatrice Singa, msaidizi Sergeant Jotham Mole. County Enforcement Officers Inspector Winnie Obipa yuko pale, Sergeant Peter Jangoti naye akiwa nyumaye. County Marshals wanapita mbele yako Mheshimiwa Gavana. Kiongozi pale ni Corporal Kevin Fuko na Kenya Scouts and Girl Guides, Jinja Muslim na kikosi chao chote, wengine wakiwemo kutoka shule zinginezo. Emmanuel Otieno, mwana skauti.
Gwambo. Kata osangalira ne Ruto yesalira. Kata Kalonzo alira babata baratire. Mheshimiwa Ruto mbu yesaliranga Gwambo. Notya Kalonzo Musyoka yesaliranga Gwambo. Rao. Abandu bo mu Kenya mbu bosi balira Gwambo. Kata Matungu yefu papa khulira Gwambo. Baye kata Kingi mbu wefaliranga Gwambo. Kata Kingi we Matungu yefaliranga Gwambo.
Wimbo huu ni wimbo wa maombolezi, watu wote naomba msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 15, watu wote tulisikia Raila amekufa. Hakufa Raila peke yake, lakini alikufa na waziri wa elimu. Oi, oi, oi. Kilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Akina baba, akina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, wai, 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 tumeachwa kama mayatima. Baba Taifa alipotoka kule India aliwakuta Wakenya wengi wamemgoja uwanjani. Aliongozwa na wanajeshi kutoka huko kuelekea Kasarani kama baba wa taifa. Ilipofika Oktoba 17, ibada yake mzee wetu iliandaliwa kule Nyayo. Licha yake Oktoba 19, mzee wetu alipumzishwa nyumbani kwao kule Bondo. Alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge Kenya bora. Mzee wetu pamoja tuungane, na hivi sasa tuna Azimio ni umoja. Asante baba yetu kwa kutufunza mambo mengi, pumzika kwa amani.
Hebu pigieni mtoto makofi. Joy! Joy!
Gavana yubuno boyanziso, Bakakamega yubuno boyanziso, abana beru khusikhoyanza khushira maendeleo kosi khukholanga. Gavana ibikasa imbeliwa bachiyayanga nikhutsi nikhutsia imbeliwa Bakakamega yubuno boyanziso, abana beru yubuno boyanziso, bayikweyo nyuma kweyo.
Oyi Matungu babolanga Barasa wonyene. Orotia Mumias babolanga Barasa wonyene. Ndikuyani babolanga Barasa wonyene. Orabi Mutara babolanga Barasa wonyene. Orabi Shinyalu babolanga Barasa wonyene. Omakhali bashera babolanga Barasa wonyene. Awoya bali Buluya bamuyanza benya Barasa kalushe. Bali Buluya bamuyanza benya Barasa kalushe. Benya Barasa.
Asante sana Mheshimiwa Gavana Chesa Sukuti.
Sasa unajua unaenda tu mbele, ukienda mbele unaangalia nyuma mtu wa yeah.
Haya, asante sana, asante sana Mheshimiwa Gavana, akiwa ni Mheshimiwa Gladys Mukongolo, akiwa ni Mheshimiwa ambaye yeye Sukuti. Asante sana, asante sana wakati Mheshimiwa Gavana anamalizia. Asante sana Excellency, asante sana Isukuti. Asante sana. Pigeni gavana makofi akiondoka hivyo. Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Akiwa ni shujaa wetu, Mheshimiwa Gladys Mukongolo Musambo Komiti, Musambo Isukuti, kumutuli Mheshimiwa Gladys Mukongolo. Basi asante sana Isukuti. Murie muno, murie muno, Nyasaye abalinde. Nyasaye wana Kakamega mulembe. Sasa mniruhusu nirudishe sauti kwake Bwana Soka Pima ambaye ni mkuu wa mawasiliano kwa ofisi yake Mheshimiwa Gavana.
Asante sana ndugu Muliro, asante sana kwa nafasi hiyo ya burudani, na asante sana Your Excellency Governor pamoja na itifaki yote kwa kuweza kuburudika na kujumuika na hawa wote wana Kakamega ambao wameweza kutoa burudani tosha leo hii ikiwa ni Mashujaa Day na tunamsherehekea Baba Raila Amolo, Baba Raila Amolo. Asante sana Mheshimiwa Gavana, ni sehemu ya usemi mfupi, na bila kupoteza wakati nitaomba katibu na mkuu wa wafanyikazi Daktari Lawrence Omuhaka aje aweze kutambulisha itifaki na haswa wafanyikazi wa kaunti walioko hapa, kisha ataweza kumwalika spika wetu Mheshimiwa James Namatsi, yeye ataweza pia kutambulisha waheshimiwa MCS, ni kuwatambulisha tu, kisha ataweza kumleta naibu wa gavana aweze kuendesha ratiba ambayo itakuwa imesalia. Naomba Daktari Lawrence Omuhaka ujiongee mbele sasa kwa sehemu ya utambulizi. Karibu.
Mstahiki Gavana, itifaki zote zikizingatiwa, yangu ni mafupi.
Mwinda.
Kwanza kukaribisha wananchi wa Kakamega wote kwa kuja katika hafla hii ya kufana ambapo tunasherehekea mashujaa wetu.
Sema aje?
wewe ukiwa ni mmoja wao. Pili, kujulisha kwa wafanyikazi wa kaunti, haswa wale wa viwango vya juu. Kuna maafisa wakuu unaweza kusimama na washauri wako unaweza kusimama na kupunga mkono. Hao ni maafisa wakuu na washauri wa gavana. Hali kadhalika kuna mawaziri, mawaziri wote wanaweza kusimama. Hao ni mawaziri wako, asanteni sana. Pili, tungependa kushukuru, ulituwakilisha vizuri sana kule Bondo, haswa yale magwanda ya kiasili uliokuwa umevalia na sukuti. Watu walifurahi sana, wale ambao tulikuwa kwenye runinga tulifurahia sana kuona Kakamega umeweka kwenye ramani yetu ya Kenya. Pili, ningependa kuwajulisha wote kwamba gavana wetu pia ni shujaa. Yeye ulimwengu mzima mwezi uliopita alipatiwa kombe la dunia kuwa gavana hodari sana kwa miundo msingi, infrastructure. Tuna kombe ambalo linatoshana hivi ambalo alipatiwa kwa miundo msingi, infrastructure development. Mwishowe gavana mwenyewe pia ameunda kamati maalum ambayo inaongozwa na naibu wa gavana ambayo ingependa kuchukua mashujaa wetu wote ambao wamefanya mambo mengi kama kuwa na vitu vya ubunifu. Hao, hiyo kamati itachagua hao watu haswa. Kama hapa Matungu kuna shule yetu ya JSS, timu yetu ya JSS ndio mabingwa wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo watu kama hao kwa sherehe itakayokuja tarehe 12 mwezi wa 12 wataweza kutuzwa, wapatiwe vyeti maalum kwa kazi nzuri. Sitachukua muda mrefu, nitamkaribisha spika wetu ili aweze kuendelea. Spika, karibu.
Your Excellency, the Governor of Kakamega, our Commissioner present, and all the people of Kakamega. Hamjambo. Hamjambo watu wa Kakamega. Hamjambo Matungu. Majina yangu ni Namati James, ambaye ni spika wenu hapa Kakamega. Nimetembea na mke wangu Mary Namati. Najua watu wa Matungu mnamjua, si ndio? Yangu ni rahisi sana. Najua wote tumepoteza, hata hii Mashujaa Day itakana kuitwa Raila Amolo Odinga Day. Lakini kwa sababu yeye ndiye shujaa wetu wa leo, baada ya kumpoteza sana na kuweza kumzika, najua wengi wenu mko na huzuni sana. Saa hii siku ndio hii, yeye ndiye shujaa wetu kwa country yote. Ningependa kazi yangu ni rahisi, ni kuwajulisheni wajumbe wenu wa wote ambao wamefika hapa, na tungesema wote wasimame ili muweze kujua kama mjumbe wako wa wodi amefika ama hajafika. Nikitaja jina lako unaketi chini ili niweze kuona hao wengine. Tuko na Mheshimiwa Gladys Omukongolo, mama yao, ambaye anatoka Ikolomani. Mpigie makofi. Tuko na mjumbe wenu wa Shika Frango, Kutoka hapa Royal. Tuko na mjumbe wenu Ali Okomba kutoka hapa Mumias Central. Tuko hapo na the most influential MCA anaitwa Neva Oluchiri. Yeye anatoka Mumias East. Tuko na Mheshimiwa Commissioner Elfas Shilosio, ndio huyo anatoka huko Shinyalu. Wote wamefika hapa kwa sherehe. Tuko na profesa, najua wengine wanafikirianga MCA hawajasoma. Tuko na Profesa Charles Lwanga kutoka Shinyalu, hebu mpigie makofi. Tuko na mheshimiwa wangu ambaye anashika budget. Kabla budget haijapita lazima yeye aweke mkono, anaitwa Shosio Gildon, ndio huyo anamsalimu. Tuko na mheshimiwa mama yao kutoka hapa Nucleus, anaitwa nani? Zurak. Ndio huyo Zurak Nyongeza.
Ni hafla ambayo imesimamiwa na gavana wetu Fernandes Barasa, na ni hafla pia ambayo tunamwomboleza baba yetu Raila Amolo Odinga. Mimi sitakuwa na mambo mengi, nitakuwa tuna shukurani moja kwa gavana wetu Fernandes Barasa kuhakikisha amebeba wananchi wa Kakamega wote, kuhakikisha sisi wote tumewakilishwa kule Bondo kulia baba wetu Raila Amolo Odinga. Na nikwambie gavana wetu, viongozi wengi sana walilia, wamebaki mayatima. Mimi nataka kuambia mheshimiwa gavana, wewe ulishikana na William Ruto ambaye ni president wetu mapema. Hao watu wote walikufuata wewe. Baba Raila Amolo Odinga ameenda, ameaga akikuacha kwa mikono ya president wetu William Ruto. Mimi nataka kuomba, in the spirit of Raila Amolo Odinga, Western leaders must be united. Ituona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Western leaders must be united. Mheshimiwa gavana wetu, hakikisha kwamba viongozi wote wa Western washikane, shikana na viongozi wengine ili sisi wote tukue pamoja kama Luo Nyanza vile wameshikana. Hiyo matanga ya Raila Amolo Odinga, watoto wetu, matanga ya Raila Amolo Odinga tunaomboleza, lakini takana itupee funzo kama viongozi ambayo tunaamka. Mheshimiwa Gavana, wewe ni kiongozi wa Kakamega, shikilia viongozi wengine, tukae pamoja, nurture us as young leaders, tusonge pamoja, tukulie, tukukumbuke vile wamelia Raila Amolo Odinga. Na namaliza na kusema watoto wetu, muhakikishe mmeshika viongozi. Msiposhika gavana wetu Fernandes Barasa, you cannot cheat me that we can nurture leaders. Msipopigia gavana Fernandes Barasa kura two term, you cannot cheat me, we are nurturing leaders. Msiposhikilia mtoto wa Magii 2027, you cannot cheat me, we can nurture leaders. Asanteni sana. Joy, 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 Joy. Asante sana.
Asante sana. Huyo ndiye host MCA wetu hapa, Mheshimiwa Zima Kelele Ash Maendeleo. Mimi yangu ni kushukuru gavana wetu hasa kwa mwongozo ambayo alitupea wakati tulipokuwa tunaomboleza shujaa wetu Amolo Raila Odinga. Your presence felt wakati all the way from Nairobi, ulikuwa huko Karen, tulikuona wakati tulipoenda kupeleka huko ng'ombe we saw you, ukipeleka pamoja na elders wa Wanga na Kingdom. Asante sana gavana. Thank you very much. Kwa hivyo nachukua hiyo.
Barasa akiongoza serikali yetu ya county, national government wakiongozwa na county commissioner Mwangi Meru, wananchi wa Kakamega wote, Bwana asifiwe.
Hebu nione salamu za mwisho za Raila Amolo Odinga. Yeye ndio shujaa wetu kwa siku ya leo. Mimi nataka kutambulisha watu wetu kutoka kaunti yetu. Nataka kuangalia kama Khwisero iko represented. Khwisero mko wapi? Nyinyi sasa mko chini kabisa. Haya, Butere mko wapi? Asanti. Ikolomani mko wapi? Mkongolo mko sawa? Shinyalu mko wapi? Asanti. Mumias West hapa mko 100%. Mumias East Navakholo. Haya, Matungu nyumbani hapa, hapo 100% mko sawa. Haya, Lurambi hapo town sawa. Malava mko chini na mna by election, nataka kuja kuwasaidia na mko chini. Haya, Lugari, haya mko chini, mnaniaibisha, mko chini sana. Haya, Likuyani mwisho. Asanteni sana. Leo hii mimi sitanena mengi kwa sababu mkiona bendera ziko nusu mlingoti ni siku ya baba. Tunasherekea shujaa anaitwa Baba. Na mimi nataka kumshukuru gavana wetu. Nilikusindikiza kule Bondo, tukapeleka ng'ombe, tukasign condolence book, tukammourn na familia ya Raila Amolo Odinga, tukasema pole. Na mimi nataka kumshukuru shujaa wetu kama amelala Raila Amolo Odinga kwa kutuletea matunda yenye tunaenjoy saa hizi. Hatukuwa na functions kama hizi mashinani. Hizi functions zimekuja kwa sababu shujaa Raila Amolo Odinga alileta devolution. Yeye ndio shujaa number 1 hivi leo. Ndio kwa sababu mnaona Matungu tuna ofisi ya governor, kuna ofisi ya deputy governor, kuna ofisi ya MCA, kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunaelewana hapo? Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Barasa, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching. Ndio Kenya hii tunasema tunataka wale viongozi wa kuweka Kenya pamoja. Barasa, ulifanya kitu ya maana sana. Tunakubaliana hapo? Jambo la pili na jambo la maana, mimi hapa Kakamega, we are the largest in population among the counties that are supporting ODM. Hapa Kakamega tulikuwa na deputy party leader wa chama cha ODM alikuwa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa hii ni waziri, si ndio hivyo? Sisi hapa Kakamega na hii hatuogopi chochote na tunasema kwa uwazi. Mheshimiwa Fernandes Barasa, uchaguzi ya ODM ikija, wewe unaenda kuwa deputy party leader wa ODM. Hatuogopi chochote. We must take our position. We must take our position.
In the spirit of Raila Amolo Odinga, you will make it. Niongee kupita hapo kweli? Karibu Mheshimiwa Fernandes Barasa. Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Barasa, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.
Najua tuko na mambo mengi, lakini ningependa kuambia wale wote ambao wamefika hapa kwa heshima ya kinara wetu ambaye tulimzika jana, sisi wote tuweze kusimama to observe 1 minute of silence in memory of Raila Amolo Odinga. Tafadhali tusimame wote. Asante, tukae. Vile nilikuwa na nena hapo awali ya kwamba leo tunasherehekea kinara wetu. Yeye ndio shujaa ambaye alituletea katiba mpya. Yeye ndio shujaa ambaye anatetea masuala ya maskini na wale ambao hawajiwezi. Yeye ni baba wa taifa. Yeye alikuwa Jacob. Yeye alikuwa Tinga. Yeye alikuwa anajulikana kama Agwambo. Yeye alikuwa anajulikana kama the people's president. Na licha ya baba kulala, mimi najua ya kwamba imetupatia motisha kama wafuasi wake sugu kuendeleza azimio yake ya kuleta maendeleo kwa gatuzi zote 47. Kutokana na kifo cha baba Raila Amolo Odinga, inasemekana ya kwamba in every tragedy there is always a silver lining. Na silver lining ambayo nataka kuambia wanakakamega wote ni kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila. Na hiyo inamaanisha kwamba sisi kama wanakakamega, kazi ambayo tunafanya lazima tufanye kama mandugu na madada bila ukabila wowote. Ndiposa project zote hapa Kakamega, ukiangalia mambo ya ECD, tumehakikisha kila ward iko na project ya ECD across all the 60 wards. Hivi sasa tumekamilisha almost, karibu tunakamilisha almost 61 ECD classrooms. Unajua Koyonzo tulizindua rasmi Ngairwe ECD. Hapa Matungu Primary nilisema ya kwamba tushirikiana na Mheshimiwa Zima Kelele tutajenga ECD. Ukienda kule Bulimbo ECD inaendelea. Kila ward at least tuko na project ambayo inahakikisha kwamba wanakakamega wanajivunia na pia wanaona matunda ya ugatuzi. Kwa mambo ya afya, nimesema ya kwamba tuko na health centers ambazo tunajenga Ukienda kule Mumias West Etenje, karibu tunakamilisha Lukongo Health Center. Ukienda kule Lugari Ward, tuko na Marakusi Health Center ambayo karibu inakamilika. Ukienda kule West Kabras tuko na Shikuze Health Center karibu inakamilika. Hapa Butere mnajua hospitali ambayo Gavana Oparanya alianzisha akaacha kama iko almost 10%, 15%, sasa imekamilika. Butere Level 4 Hospital imekamilika. Tumeweka hapo shilingi milioni 200. Na mimi najua kabla mwezi huu tutaalika rais wetu William Samoei Ruto aje kuzindua rasmi Butere Level 4 Hospital. Ukienda kule Kakamega tuko na Kakamega Level 6 Referral Hospital ambayo tunashirikiana na serikali kuu kuhakikisha imekamilika. Na hiyo hospitali imetugharimu shilingi bilioni 2.6. Sisi tumeweka pale 700 million, national government itaongeza pesa. Ukienda Bukhungu, ile kiwanja yetu ya Bukhungu ya kimataifa inaendelea, karibu inakamilika. Mwaka ujao mwezi wa 6 itakuwa imekamilika. Tumeweka pale shilingi milioni 700 na pia serikali kuu imeongeza pesa pale. Ukienda Shinyalu, hospitali yetu ya level 4 ya Shamahubu, mimi nataka kuambia wana Shinyalu ya kwamba Shamahubu level 4 hospital tunaenda kukamilisha by June 2026. Mradi huo pia ulikuwa umekwama. Abandu banje ba Mumias East, bandu banje ba Mumias East, tuko na mpango wa kuleta level 4 hospital pale Shianda. Hiyo soko ya Ishivinga ambayo ilikwama, tumeweka shilingi milioni 10, itakamilika by June next year. Pia tunakarabati soko yetu ya Shianda, lazima pale Shianda ionekane kama headquarters ya Mumias. Na hiyo kazi mimi nitahakikisha imekamilika. Watu wa Lurambi, mnajua niko na mpango wa kukamilisha barabara yetu ya kutoka pale Mayakalo, Nyayo T-Zone na Shibakali. Hiyo project pia tumeitilia mkazo, lazima itakamilika. Mambo ya daraja pia tumetilia mkazo. Kule Lurambi daraja yetu ya Bishop Babura ilikamilika mwaka uliopita. Nitakuja kule kuzindua rasmi. Ukienda kule Bunyala Central, nilikuwa Busangavia kuzindua rasmi ujenzi wa daraja yetu ya shilingi milioni 20 pale Bunyala Central. Ukienda pale Ingotse Matia, tuko pia na daraja Ebhande ambayo inaendelea, na pia tuko na daraja ingine tumezindua rasmi wiki mbili iliyopita pale Ingotse Matia. Watu wa Mumias East, daraja ya Petros Nyaporo ilikamilika. Niko na mpango wa kujenga daraja ya Isokone kwa sababu watoto wetu wameumia pale sana na pale Isango. Hiyo yote iko kwa program ya mwaka huu na mwaka ujao. Watu wa Malava mpo? Watu wa Malava mpo? Vile mnajua nimekamilisha project ya Kobasali ya maji ambayo imetugharimu shilingi milioni 50. Hiyo project itasaidia kusambaza maji in two wards za Chemuche na East Kabras watu 25,000. Pia barabara yetu ya Shitirira Maram hadi Malava karibu nakamilisha barabara ya lami. Mambo ya Madala Tea Factory. Sorry, Madala Tea Factory, watu wa Shinyalu pia.
Pia niko na mpango wa kuhakikisha Madala Tea Factory imejengwa before end of 2026. That one you can take to the bank, watu wa Shinyalu. Watu wa Malava, mnajua hiyo project yetu ya Tumbeni Dairy Factory kazi inaendelea. By February next year tutakuwa tumekamilisha Tumbeni Dairy Factory. Itawezesha vijana wetu karibu 1,000 kupata kazi pale. Watu wa Mumias West mpo? Vile mnajua Mumias West, nimeambia contractor hiyo barabara yetu kutoka Mumias Town hadi Matawa kufika Indangala lazima arudi kuendelea kuweka lami hapo. Tumeshalipa pesa. Mwezi ujao nitakuwa pale Matawa kuzindua rasmi organic factory plant yetu pale Matawa, project ya kutengeneza mbolea ambayo itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya uzalishaji wa mahindi. Watu wa Navakholo mpo? Vile mnajua barabara yetu ya kutoka Ishirakwe kufika Navakholo hadi Chebuyusi nimeweka shilingi milioni 100, and for the first time watu wa Navakholo wataona lami kutoka kwa county government of Kakamega. Na pia tumekubaliana na watu wa Navakholo ya kwamba tukishirikiana na Safaricom Foundation naenda kujenga a 45 bed capacity maternity wing pale Navakholo level 4. Hiyo ni kazi ambayo tutakamilisha mwaka ujao. Wanalugari mpo? Wanalugari mpo? Vile mnajua Lugari tulizindua rasmi ile factory ya kutengeneza mahindi ya kusaga unga inaitwa Chekalini Fuka Food. Mliona ama mkuona? Baada ya kuzindua project hiyo, sasa wakulima wetu wa mahindi wako na soko pale Fuka Feeds Chekalini, na pia project hiyo inasaidia vijana wetu kupata ajira. Project yangu ya kwanza kukamilisha lami ilikuwa kule Lugari. Barabara kutoka Lumakanda hadi Manyonyi karibu tunakamilisha, that is 9.5 kilometers. Lami imetembea pale. Alafu unaona wengine wanasema hawaoni kitu ambayo gavana anafanya. Pia watu wa Lugari mnajua, haswa watu wa Marakusi, jamaa walikuwa wanaenda kwa dispensary, kulikuwa na container pale, container ambayo ilikuwa inatumiwa kama hospitali. Na kwa sababu mimi napenda watu wa Lugari, Marakusi Health Center itakamilika by end of October this year. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Niendelee ama siendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Watu wa Likuyani mpo? Wana Likuyani mpo? Najua wana Likuyani hao ni mandugu zangu. Ukienda Likuyani huko ndio United Nations yetu, kwa sababu Likuyani iko na makabila zote. Na kwa heshima ya wana Likuyani, project yetu ya Industrial Park inaendelea. Vile mnajua, mwaka ujao tutakamilisha project hiyo. Tumeweka pale shilingi milioni 250, na pia serikali kuu itaweka shilingi milioni 250. Hiyo project ikamilika, vijana wetu watapata ajira pale. Wanalikuyani mpo? Vile mnajua pia niko na mpango wa kuweka lami kutoka River Nzoia kwenda Spainco hadi Kona Mbaya. Hiyo nitaweka lami mwaka ujao. Tumetenga shilingi Milioni 100 ya kuweka lami kwa na Likuyani. Na pia wana Likuyani tuko na municipality pale pale Matunda, tutaleta pesa ili tufanye ukarabati. Mnajua mambo ya maji, tulikamilisha Matunda Water Project ambayo inasaidia wanalikuyani kupata maji. Tutaweka pale street lighting ili Matunda Municipality ikae kama town. Niendelee nisiendelee? Mnajua tuko pia na mradi wa kutengeneza nguo, textile factory ambayo tunaweka Likuyani. Hiyo itasaidia nguo zote, t-shirt zote za Kakamega, kofia zote zitakuwa zinatengenezwa hapo Sango ambapo ni Likuyani. Wana Khwisero mpo? Unajua Wana Khwisero, Khwisero ndio sub county ambayo iko na vitina hali ya juu, kwa sababu viongozi wanasema ya kwamba wasitoe ushuru, na pia Lugari wameanza hiyo vitina. Mimi nataka kuambia viongozi wetu ya kwamba vile mna support mambo ya finance bill in national government na mnataka miradi hapa Kakamega, sio vema kuambia watu wetu wasilipe ushuru. Lakini kwa sababu mimi napenda wana Khwisero, project yetu ya kujenga male and female ward in level 4 tumeweka pesa shilingi milioni 20, tutahakikisha imekamilika.
Mwinjira sana mwanza khulia. Ameta shingana shindu nosinga
Na pia barabara ya lami ambayo nimeagiza watu wa Khwisero mwaka ujao kutoka Masasi, Ekonjero, Munjiti hadi Kilingili, that is almost 27 kilometers, tunaanza kujenga mwaka ujao. Hizo miradi zote nimeamua kutaja kwa sababu tunasherekea ugatuzi ambao defender mkubwa, champion wa ugatuzi ni Raila Amolo Odinga. So mimi nataka kuambia wana Kakamega wote, tunaposherekea maisha ya Raila Amolo Odinga, tunapomkumbuka kinara wetu Raila Amolo Odinga, sisi kama Wakenya tunajivunia kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda watu wake. Yeye alikuwa ni kiongozi ambaye ametuachia legacy ya kutosha. Na jambo la muhimu ambalo kinara wetu ametuachia ni ya kwamba you don't have to have permanent enemies in politics. Siasa ni urafiki, siasa ni urafiki na sio mambo ya vita. Kutokana na ujasiri wa Raila Amolo Odinga, ndiposa tuko na uwiano, kwa sababu alitia sahihi ile MOU ambayo imehakikisha tuko na uwiano. Tunaona sasa mambo ya inclusion katika zile sera na pia kazi ambayo inafanywa na miradi zimeanza kuja katika region yetu. Na mimi nataka kuhakikishia wanakakamega wote ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimetupatia motisha ya kuhakikisha project zote ambazo tulianzisha tutakamilisha. Wana ODM mko? Wana ODM mko? Mimi nataka kuhakikishia kwamba chama cha ODM kiko imara, na kwa heshima ya kinara wetu Raila Amolo Odinga, tutahakikisha mwaka wa 2027 kuanzia kwa MCA kwenda kwa mbunge kwenda kwa women rep kufika kwa senator hadi governor, wote tutachagua kwa chama cha ODM. Hiyo sio tafadhali, hiyo tutahakikisha kwa heshima Ya kinara wetu, kwa sababu najua rais wetu anaendelea kutoa hotuba yake. Ningependa sasa kukatizia hapo na kumkaribisha DCC wetu ili aweshe. Yeye ni baba wa taifa. Yeye alikuwa Jacob. Yeye alikuwa Tinga. Yeye alikuwa anajulikana kama Agwambo. Yeye alikuwa anajulikana kama the people's president. Na licha ya baba kulala, mimi najua ya kwamba imetupatia motisha kama wafuasi wake sugu kuendeleza azimio yake ya kuleta maendeleo kwa gatuzi zote 47. Kutokana na kifo cha baba Raila Amolo Odinga, inasemekana ya kwamba in every tragedy there is always a silver lining. Na silver lining ambayo nataka kuambia wanakakamega wote ni kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila. Na hiyo inamaanisha kwamba sisi kama wanakakamega, kazi ambayo tunafanya lazima tufanye kama mandugu na madada bila ukabila wowote.
Napenda kumshukuru pia Madam Head Teacher wa hii shule kwa kutushukuru kukaa katika shule hii. Ninawaomba mjisikie huru. Ninapomkaribisha County Commissioner, ningependa kuwatangazia wakaaji wa Matungu, KDF recruitment itakuwa tarehe 23 mwezi huu. Mruhusu watoto waje uwanjani mapema saa 2. Ningependa pia kuwaomba tuwe na utulivu wakati wa mtihani wa kitaifa ambao unaanza kesho. Watoto wakifunga shule, tuweke usalama nyumbani. Kila mzazi hakikisha unamwona mtoto wako ako wapi na unampa mahitaji yake kwa wale ambao wanafanya mtihani. Kwa hivyo ni machache nilionayo. Ninachukua fursa hii kumkaribisha County Commissioner wa Kakamega County, Sir Meru Mwangi, karibu sana utusomee hotuba ya Mheshimiwa Rais katika maadhimisho haya ya Mashujaa Day. Tumpigie makofi, tusimame, tumpigie makofi anapokuja. 1, 2, 3. Karibu sana.
Hamjamboni wote? Hamjamboni tena. Maybe kabla sijasema, ningeomba tu thank you. Kwa majina ni Michael Mwangi Meru, the County Commissioner Kakamega, na mimi sifanyi kazi peke yangu, niko na security team. Ningeomba tu msimame ndio tuonyeshe wale ambao tunafanya kazi na wao, na labda mngesema jina, labda sema jina alafu tuendelee.
Hamjambo. Kwa jina naitwa Lucy Kananu, County Police Commander, Kakamega. Asanteni.
Mimi naitwa Mr. Mumai James. Mimi ndio msimamizi wa polisi tawala katika utaguzi wetu Kakamega jimbo hili.
Hamjambo, Lokale Elizabeth, CIC.
Hamjambo. Mimi naitwa David Serei, County Prisons Commander, Kakamega.
Wapigie makofi tafadhali. Security team. So mkiwa na jambo, hawa ndio mnaona, hawa ndio watu ambao wanatupatia amani katika area yetu. Na kwa sababu sitaki kusema mengi, tuingie moja kwa moja katika hotuba ya rais, sivyo? Asante sana.
Tutulie tafadhali. Honorable National Address by His Excellency William Samoei Ruto, GCH, PhD, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, during Mashujaa Day celebrations currently at Kitui County, 20th October 2025. Distinguished guests, fellow citizens, ladies and gentlemen, today we gather as a nation, as one people, at this stadium Kitui to celebrate Mashujaa Day, our national heroes. Mashujaa Day is an occasion for remembrance, for celebration, for reflection, and for renewal. As you all know, yesterday we bade farewell to one of our country's most consequential and impactful sons, a towering statesman, a resolute patriot, and a consequential hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister. This is the man, the legend, the Pan-Africanist, to whom we dedicate this Mashujaa Day. It is for this reason, fellow Kenyans, in this solemn memory, that I invite us all to know, stand, and observe a moment of silence in honor and celebration of this remarkable life and preserve to our great country, our continent, and to humanity. Tusimame tafadhali. Naona gavana aliyatangulia na kweli kweli kama vile president amefanya, hata sisi tuende na tuige. Asante sana. To 1 minute of silence tafadhali. Thank you very much. And we continue. Sons and daughters of our motherland, Kenya, Raila Amolo Odinga inspired and labored for a Kenya that is free, fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all. Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender, where we all dwell in unity, peace, and liberty, and a Kenya that has plenty within its borders. It goes without saying that it is precisely because of great and irrepressible giants like Raila that we find within ourselves the courage and inspiration to go further, to dream bigger, and to pursue higher ideals. For greatness and nobility, we are never achieved by settling for the ordinary or the comfortable. They are seized by those who dare to push the frontiers of the possibility, by those who refuse to be confined by what is, but instead reach boldly for what could be. It is in that restless, relentless pursuit of our higher ideal, in that unyielding spirit of inspiration, that humanity advances and nations rise. For it is only by stretching beyond our limits that we discover our true strength and fulfill our full destiny. Fellow citizens, As we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa Day celebrations in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Odinga. In honoring his memory, we also draw from his journey enduring lessons of courage, service, and yielding love for our country. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. No ambition more important than our peace, and no personal interests higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake hands of his rivals whether he won or whether he lost. Because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. That was the measure of this great man. Earlier this year, when I invited him to address our cabinet retreat, Baba reiterated the need to ensure, above all else, that Kenya remains a stable and a secure nation. He reminded us that we may hold lofty visions and great ambitions, that we may dream big, daring dreams, but without a country and a stable political environment, they would remain mere wishes. Perhaps more significantly, he told us that an imperfect nation striving for perfect is far better than one that is consumed by chaos and anarchy. And he would readily point to countries in our region that were once stable but later descended into turmoil and disorder, and decades on, they are yet to regain stability, their people still enduring untold suffering and loss. This is the critical lesson that those who criticized and faulted Baba for working with me to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. When some saw the opportunity to bring down their competitors, even if it meant bringing down the country, Baba chose the stability of Kenya. For Agwambo, the specter of a failed state was too grave to contemplate. He understood that leadership is not just personal pride, but about preserving the republic, not about victory in politics, but preserving the stability of the nation. Secondly, fellow citizens, Baba's love for Kenya was deep, steadfast, and unconditional. He once told us that if we were to die and God asked where he would wish to be born again, he would say without hesitation, "Take me back to Kenya." Such was the depth of his devotion to our beloved nation. He knew that Kenya, like all nations, was not perfect, that nation building was work in progress, and that is only renewed with the new generation. He understood that we are imperfect people, always striving towards a more perfect union. Yet, even in our flaws, he saw magic and beauty. In our struggles, he discerned promise, and in our contradictions, he would pick out hope and unity. To Raila, there was no place on earth more worthy of devotion No people more deserving of.